Naomba nitumie fursa hii nitoe wito kwa wananchi wenzangu, mashehe, wanahabari na viongozi wa siasa, tujitahidi kuwa walinzi wa amani yetu kwa kuhakikisha kila mmoja wetu anahubiri amani na kujiepusha na viashiria vyote vinavyoweza kusababisha uvunjifu wa amani katika nchi yetu. Kwa kawaida, amani huwa haivunjiki kwa ghafla, bali huanza kwa kuwepo viashiria mbalimbali, ikiwemo maneno na kauli za vitisho kutoka miongoni mwetu. Kwenye hili, niwaombe mashehe wetu wapaze sauti zao kuzidi kutukumbusha wanasiasa, hasa kwenye kipindi hiki cha kampeni, kuacha kuhubiri siasa za chuki, mifarakano, ubaguzi na matusi, kwani ni kinyume na dini yetu ya Kiislamu na ni kinyume na mila, desturi, mafunzo na malezi waliotuachia wazee wetu. Ndugu Waislamu na wageni waalikwa, ni wajibu wa kila mmoja wetu kuhakikisha anakuwa mstari wa mbele katika kuilinda amani yetu kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Tujiepushe na kila kitakachovunja amani yetu ili tudumu katika neema hii adhimu. Hivyo basi, niwaombe wananchi wenzangu sote kwa ujumla wetu tujitahidi kuilinda amani yetu kwa nguvu zetu zote bila ya kuchoka. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumeihami neema hii aliyoturuzuku Mola wetu mlezi, na kuitunza kwake ni namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.